Mazungumzo na mashauriano ya kisiasa baina ya Jamhuri ya Kiislamu Irani na Saudi Arabia, na akasema mapatano katika mji mkuu wa Iraq Baghdad miezi kadhaa iliyopita, na pande mbili hadi sasa zimefanya duru tano za mazungumzo ikiwemo ile iliyofanyika hivi karibuni mjini Baghdad. Waziri Mkuu wa Iraki Mustafa Al-Kadhimi amesema Irani na Saudi Arabia zimepiga hatua kubwa katika mazungumzo na amebainisha matumaini yake kuwa pande mbili zitafikia mapatano hivi karibuni. Al-Kadhimi amesema eneo haliwezi kupata ustawi na maendeleo ya kiuchumi bila kutatuliwa matatizo na migogoro baina ya nchi. Amesema sera za kigeni za Iraki zimejengeka katika msingi wa uhusiano wenye mlingano na nchi zote, huku akisisitiza kuwa nchi yake si tishio kwa majirani. Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Iraki Fuad Hussein alisema Jamhuri ya Kiislamu Irani na Saudi Arabia zimefikia mapatano kuhusu nukta 10 katika mazungumzo hayo ya Baghdad. Licha ya Iraki kuwa na nafasi muhimu ya upatanishi katika mazungumzo, lakini Omani nayo imekuwa na mchango mkubwa hasa katika duru ya tano ya mazungumzo hayo. Wakati huo huo, jeshi la majini la Jamhuri ya Kiislamu Irani linatazamiwa kupokea meli mbili za kivita ambazo zimeundwa kikamilifu hapa nchini. Hayo yamedokezwa na Admeri Shahramu Irani, kamanda wa jeshi la majini la Irani, ambaye amesema meli hizo mbili za kivita zilizoundwa nchini zimepewa majina ya Zagros na Damavandi mbili na kwamba zitaanza kutumika hivi karibuni. Katika mahojiano na televisheni ya IRINN, Admeri Irani amesema manowari hizo mbili za kisasa zitakabidhiwa jeshi la majini la Iran katika sherehe maalumu. Ameongeza kusema kwamba hivi sasa manuari hizo zinafanyiwa majaribio ya mwisho, huku maafisa wanaotazamiwa kuzitumia wakipata mafunzo, hasa kwa kuzingatia kwamba zimeundwa kwa teknolojia za kisasa kabisa. Aidha, kamanda huyo amesema hivi sasa Iran imepiga hatua kubwa katika kuunda meli za kivita zenye uwezo wa kufika maeneo yote katika bahari za dunia na kwamba uzalishaji kwa wingi wa meli hizo utaanza hivi karibuni. Admeri Irani amesema kile ambacho kinaifanya Marekani ichukizwe na Jamhuri ya Kiislamu Irani ni kuwa nchi hii inamiliki teknolojia ya kujiundia meli za kivita na nyambizi sambamba na kuzitumia katika maji ya kimataifa. Hali kadhalika amesema harakati za majeshi ya majini ya Iran zinafanyika katika fremu ya kujihami na diplomasia ya baharini, huku akisisitiza kuwa usalama wa eneo unapaswa kudhaminiwa na nchi za eneo. Naendelea kutegea sikio taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili, Radio Tehran. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha kuhusu aina isiyofahamika ya maambukizi ya papo kwa hapo ya ugonjwa wa hepatitis ambao unatishia uhai wa watoto duniani. Shirika la Afya jana lilithibitisha aina ya maambukizi ya ugonjwa wa hepatitis isiyofahamika na ya papo kwa hapo ulioenea katika nchi 12 duniani ikiwemo huko Uingereza. Limesema maambukizi hayo tajwa ya papo kwa hapo ya ugonjwa wa homa ya hepatitis ambayo chanzo chake bado hakijafahamika yameshuhudiwa kuwapata watoto hususan wale walio na umri wa chini ya miaka 5. Aina hii ya hepatitis hudhihirisha dalili zifuatazo: kutapika, kuhara na huku macho na ngozi ya mwili vikibadilika rangi na kuwa njano. Uingereza hadi sasa imeripoti kesi 145 za aina hiyo ya ugonjwa wa hepatitis, huku nchi nyingine zisizopungua 11 pia zikiripoti kuwa na maambukizi kama hayo. Shirika la Afya Duniani limesema aina hiyo ya ugonjwa wa hepatitis inasababisha kushindwa kufanya kazi ini. Watoto 17 hadi sasa wamelazimika kupandikizwa maini mbadala na mtoto mmoja ameripotiwa kufariki dunia. Tofauti iliyopo kati ya ugonjwa huu na aina nyingine zinazofahamika za hepatitis ni kwamba ini linaathirika kwa kiasi kikubwa. Kuna aina tofauti za ugonjwa huu wa homa ya ini, huku hepatitis B na C zikijulikana zaidi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wengine 44 wa misaada ya kibinadamu wametoa ombi la dharura la dola za Marekani zipatazo milioni 47.8 ili kukabiliana na mahitaji muhimu ya maelfu ya wakimbizi waliofika Uganda mwaka huu wakikimbia machafuko na ghasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mapigano ya hapa na pale huko Sudan Kusini. Tangu Januari mwaka huu, Uganda imepokea kwa ukarimu zaidi ya wakimbizi 35,000 ambapo theluthi moja kati yao wamewasili katika muda wa wiki tatu tu zilizopita kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakikimbia mapigano makali katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Huku ripoti za ghasia mashariki mwa Kongo na Sudan Kusini zikiendelea kutolewa, ombi hili pia litaimarisha uwezo wa Uganda kupokea wakimbizi zaidi endapo watahama pakubwa. UNHCR inashirikiana na serikali ya Uganda na washirika wa kibinadamu kutoa msaada wa dharura na ulinzi kwa wakimbizi walio katika maeneo ya mpakani na inafanya jitihada za kuwahamisha kwenye makazi ya wakimbizi haraka iwezekanavyo. Shirika la UNHCR limesema mahitaji yanaongezeka kuhusu ulinzi, chakula, malazi na vifaa muhimu vya nyumbani. Ufadhili huo pia utasaidia vifaa vya afya vinavyohitajika haraka pamoja na huduma za maji, vyoo na usafi ambazo ni muhimu ili kuzuia kuenea kwa magonjwa na ugonjwa wa COVID-19. Uganda tayari inahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1.5, idadi kubwa zaidi ya wakimbizi katika bara la Afrika, na sasa inapokea maelfu ya wakimbizi wapya kutoka Sudan Kusini kwenye jimbo la Nile Magharibi hadi eneo la kaskazini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaowasili kusini magharibi mwa Uganda. Ombi la dharura kwa ajili ya Uganda linakusudiwa kuunga mkono juhudi zilizoratibiwa na za dharura kwa ajili ya kudhibiti wimbi la wakimbizi 60,000 nchini Uganda katika nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2022 na wakimbizi wapya 45,000 wanaotazamiwa kuwasili nchini baadaye mwaka huu. Na uchumi wa nchi za Umoja wa Ulaya umezorota katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2022 kutokana na janga la corona na mgogoro wa Ukraine ambao umepelekea Russia kuwekewa vikwazo na umoja huo. Siku ya Ijumaa, Umoja wa Ulaya ulitangaza kuwa nchi 19 zinazotumia sarafu ya euro zilistawi kwa asilimia 0.2 pekee katika kipindi cha Januari, Februari na Machi ikilinganishwa na miezi mitatu iliyopita. Hayo inaripotiwa siku moja baada ya Marekani kutangaza kuwa uchumi wake umeshuka kwa asilimia 0.4 katika kipindi hicho. Neil Schilling, mwanauchumi mkuu wa kundi la Capital Economics lenye makao yake London, amenukuliwa na gazeti la New York Times akisema ujumbe mkuu ni kwamba uchumi wa dunia unazidi kuzorota na unazidi kuzorota kwa kasi na kwa njia mbaya zaidi kuliko wachambuzi wengi walivyotarajia. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wakati uchumi wa Ulaya unaathiriwa zaidi na mzozo wa Ukraine, uchumi wa Marekani unakabiliwa na kushuka kwa pato, mfumuko wa bei pamoja na ukosefu wa ajira. Tatizo la kawaida ambalo wote wanakabiliana nalo, hata hivyo, ni mfumuko wa bei, kulingana na wataalamu wa uchumi. Gazeti hilo limebaini kuwa mzozo unaoendelea nchini Ukraine umedhoofisha sana imani ya kiuchumi na kwamba vita na vikwazo ambavyo Russia imewekewa na Marekani, Ulaya na washirika wao vimeongeza uhaba wa chakula, nishati na madini muhimu na kuvuruga biashara na kusababisha mfumuko wa juu wa bei. Aidha, New York Times limeandika kuwa kumeongezeka hatari haswa zinazohusiana na uwezekano wa kushadidishwa vikwazo vya nishati wakati huu Umoja wa Ulaya unapokaribia makubaliano ya kusitisha mtiririko wa nishati ikiwemo mafuta na gesi kutoka Russia. Athari za kusitishwa ghafla usambazaji wa gesi na mafuta zimezua mjadala mkali nchini Ujerumani, ambayo ina uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya. Benki Kuu hivi majuzi ilionya kwamba Kizuizi cha gesi kitasababisha pato la uchumi wa nchi hiyo kushuka hadi 5% mwaka huu. Ikumbukwe kuwa baada ya viongozi wa maeneo yaliyojitangazia uhuru ya Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine kuiomba Russia iwatumie misaada ya kijeshi kulingana na mikataba ya ushirikiano iliyoko baina yao, tarehe 24 Februari mwaka huu, Rais Vladimir Putin wa Russia alitangaza kuanza operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine. Mara kwa mara Russia imekuwa ikisema lengo lake si kukalia kwa mabavu ardhi ya nchi hiyo, bali ni kuipokonya silaha ili kulinda usalama wake wa kitaifa, kutokana na kuwa Ukraine imekuwa ikijikurubisha kwa shirika la kijeshi la NATO linaloongozwa na Marekani.